Pasu kwenda mwendo kasi. Barabara zetu za mkoa wa Ruvuma, ukitoka Songea kwenda unaenda Dar es Salaam, Nyanda, ukipitia barabara ya Njombe kwenda kusini kupitia Iringa, nani kupitia Mtwara, Lindi, eh? Barabara zinaeleweka. Sisi tuna kona nyingi na mipando, miteremko mikali. Ni lazima sasa tufike mahali kwamba kila mmoja awajibike kwa nafasi yake. Wewe dereva ukiwajibika salama, ukiwajibika ipasavyo, abiria na wewe mwenyewe utabaki salama, si ndio ndugu zangu? Lakini overtaking, kuna sababu gani kuli overtake lori mlimani alafu huoni vizuri mbele? Kuna sababu gani ku overtake kwenye kona ambako huwezi kuona kilichoko mbele yako? Tumeshuhudia mambo haya yakifanyika, lakini pia na hatua tumechukua. Tunafanya highway patrol, unakutana basi na overtake kwenye kona, Na overtake mlimani. Ni kitu ambacho ni cha hatari sana.
Kwa jina naitwa Prosper Nilongo, naendesha gari ya kutoka Songea kwenda Mbeya. Yeye ametukumbusha tu katika harakati za kuleta jumuiya ya kuleta changamoto ambazo zinapatikana kwenye magari, kwa mfano spidi na wale wana ambao wanashangilia. Kama leo tumebeba watoto, ina maana wana mtindo wa kushangilia safari ili gari ikimbie. Kwa hiyo wametuhasa vile vitu kama VTS, tuzingatie hizi sheria ikiwepo na VTS.
Osmund Kaonga. Nimeshasikia mara nyingi kwa maana mara kwa mara wanatuita vikao, wanatuelimisha, wanatukumbusha kuhusu alama za barabarani na kuzingatia na kutii alama za barabarani. Mimi kama mimi niseme uongo, haijawahi kunitokea, lakini naona tu kwamba tunapopita njiani malori, mabasi mengi yanapata ajali.
Kutokana na mazungumzo ambayo wametoka kuongea wenzetu viongozi hasa upande wa serikalini, hili ni jambo la kuhamasisha hasa madereva. Madereva wamekuwa mara nyingi ni watu wa kujisahau. Kila siku kila siku zimekuwa ni ajali, hasara kwa madereva, watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo kwa upande wa serikali ni jukumu la kwao kutukumbusha, na sisi vile vile kama viongozi huwa tunaendelea kuwakumbusha, lakini hata askari kama askari pamoja na LATRA tukiwa tumeungana kwa pamoja tukiwahamasisha madereva kidogo inaleta ile hali ya kupunguza ajali.
Sebastian Lohai ni afisa mfawidhi wa LATRA. Kwa kuongezea kwa sehemu aliyoongelea RTO, tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana na siku zote tutakumbushana kwa sababu ndio wajibu wetu na ndio hulka ya mwanadamu. Ndio maana kuna wachungaji, ndio maana kuna mashehe, kwamba tukumbushane kwa sababu ni madhaifu ya kibinadamu. Kwa hiyo kama madereva ambao nyinyi ndio viongozi wa vyombo vya moto, nyinyi ndio ambavyo mnahakikisha vyombo vifike katika sehemu iliyokusudiwa. Lazima tuzungumze na nyinyi, lazima tukumbushane katika haya. Katika vyombo hivi kuna ving'amuzi. Tunaomba tuzingatie spidi au mwendo ukomo wa vyombo hivyo. Kwenda kinyume na ukomo huo tunavunja sheria na hatutasita kuchukua hatua. Tunakumbushana haya kwa sababu tayari kumeshakuwa na viashiria vya ajali. Nafikiri nyinyi wote ni mashahidi. Ukiangalia katika mikoa majirani kuna ajali huwa zinaendelea, kuna viashiria. Lakini pia hata nyinyi madereva mikoa wenzetu mna overspeed. Mnapoanza kuingia Ruvuma mnapunguza mwendo,